Amen. Haleluya. Amen. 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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Nina furaha kumshukuru Mungu, zaidi ya yote ni kuwashukuru pia nanyi. Bwana asifiwe. Hakika Mungu amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa Mungu mwema ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika hakuna jambo asiloliweza huyu baba yangu.
Amen.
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 Hakuna jambo lililo zito asiloliweza.
Amen.
Hakuna jambo baba yangu aliwezi.
Amen.
Amen. Ambia mwenzako hakuna jambo asiloliweza.
Amen. Hakuna jambo asiloliweza.
Hakuna jambo asiloliweza.
Hakuna jambo asiloliweza.
Hakuna jambo baba asiloliweza.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Nina furaha sana kwa neno ya leo, kwa himizo ya leo ambayo inasema ya kwamba upendo. Amen.
Amen.
Upendo ni kitu ya maana katika maisha yetu, katika huduma zetu na katika hii ministry ya Mount Zion. Bwana asifiwe. Upendo inabomoa kila milima katika maisha yetu.
Amen.
Upendo inafungua njia iliyofungika. Upendo inafungua pia hata na watoto wetu. Upendo, upendo siku ya leo. Bwana asifiwe. Leo tunabomoa hiyo chuki. Leo tunaondoa hiyo uadui katika kanisa hili la Mount Zion. Tunabomoa katika jina la Yesu. Tunabomoa ndani ya maisha yetu, ndani ya kuimba kwetu, ndani ya uombezi wetu. Tunaibomoa, tunaibomoa katika jina la Yesu. Amen. Wana wa Sayuni hawafai kuwa na chuki. Bwana asifiwe. Amen. Leo tunaenda kutengeneza urafiki na maadui zetu. Bwana asifiwe. Ni ngumu, lakini leo tunaenda kujaribu. Bwana asifiwe. Maana Baba ameachilia hiyo neema kwa hii uwanja. Leo tunaambia Mungu utuwezeshe, maana tunataka kuwa wakamilifu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu mbaya kama kuwa na adui. Bwana asifiwe. Ukiwa na adui ni kitu mbaya. Bwana apewe sifa. Adui yako akupate na marafiki, asalami wengine akuache, ni jambo la uchungu sana. Bwana asifiwe. Hata mimi nilikuwa na adui. Siku moja nikasema nataka kutengeneza njia yangu. Nikajaribu kumpigia simu akaniweka blacklist. Nikamwambia Mungu tawala sasa. Bwana asifiwe. Imechukua muda, lakini ninashukuru Mungu, uadui iliisha 2025. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilikuwa ninapita na nikamuona. Amen. Nikakatisha safari yangu na nikasema leo sio simu, leo ni physical appearance. Bwana asifiwe. Nikajifanya, Bwana apewe sifa. Nikamwambia habari dada, habari ya masiku. Amen. Nilipoona amejibu nikamwambia Mungu wacha upewe sifa. Bwana asifiwe. Yaani ndani yangu nilikuwa na furaha sana. Yaani nilifurahi kweli kweli. Na wewe leo furahi siku ya leo. Maana unaenda kutengeneza njia. Maana unaenda kutengeneza njia. Unaenda kutengeneza njia. Haijalishi imekuwa muda gani, haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni miezi ngapi. Leo unatengeneza njia. Leo unatengeneza njia katika jina la Yesu. Iwe ni kwa familia, iwe ni kwa watoto,
Baba tawala, mwachie Yesu atawale. Baba tawala, mwachie Yesu atawale.
Baba tawale, mwachie Yesu atawale. Baba tawala, mwachie Yesu atawale.
Baba tawala, mwachie Yesu atawale. Baba tawala, mwachie Yesu atawale.
Baba
Wote mnaitwa mkuje hapa mbele. Vyombo wote. All the vyombos.
Bwana anatia mafuta mzuri. Mafuta ya kuinuliwa. Nakinga na kuinuliwa. Mafuta Bwana anaachilia maishani mwako. Haleluya. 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 Mafuta ya kuinuliwa. Mafuta ya ulinzi. Mafuta ya ulinzi. Ya kinga katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu pokea mafuta. Haleluya. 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 Pokea mafuta ndiyo. Haleluya. Haleluya. Hebu pokea mafuta ndiyo. Thank you. Thank you. Thank you. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Thank you. Wow. Thank you, Lord.
Pokea tena mafuta. Pokea tena mafuta. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord keep you. May the Lord protect you. Bwana awalinde. Bwana aongezee neema ya utendaji wa kazi. Mafuta level lingine. Pokea hiyo. Hallelujah. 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 Thank you. May the Lord bless you. Bwana awabariki. May the Lord. Exactly. Matona makoro bagay ko tawa na bagay ko.
Mtumishi wangu Moses, niko mahali hapa, nimefurahi kazi yangu mlionifanyia, nimefurahi, nimefurahi, nimeona mtumishi wangu, nimeona,
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
nimewainua kiwango kingine, nimewainua vyombo vyangu.
Oh, thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you.
Wanangu, muheshimu vyombo vyangu, watumishi wangu,
Yes, Lord.
muheshimu vyombo vyangu, maana ni vyombo vyangu niliwachagua wafanye kazi yangu
Yes, Lord. Thank you. Thank you. Thank you, Lord.
kwa ajili ya kanisa lenu.
Thank you.
Mtumishi wangu Moses,
Yes, Lord.
waambie wanangu, wape vyombo vyangu nafasi kwa kanisa, kukuwe na nafasi ya vyombo vyangu, maana ni wanangu. Wakifanya hivyo kwa heshima, nitawainua pia hao na watumishi wangu tena mara tena. Mheshimu vyombo vyangu. Mtumishi wangu Moses, nakupenda jinsi unawapenda vyombo vyangu.
Yes, Lord. Nakupenda pia Mungu wangu. Nakupenda pia Mungu wangu.
Kuna Mose,
Yes, Lord.
watumishi wangu wasimame pamoja nao,
Watumishi wa Mungu tusimame.
simame, simameni na mtumishi wangu Moses. Sio mchezo, sio mchezo, hii sio mchezo. Musimame imara kwa kazi yangu, na kila kosa nitasamehea kwa ile unayajua na yenye uyajui yote naitupilia mbali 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 mbali.
Thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you.
Mukuwe kitu kimoja, jinsi vyombo vyangu walivyo. Simame pamoja na mtumishi wangu Musa, ni pamoja nanyi. Shalom. Shalom.
Asante. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru Baba kwa kutunenea. Asante, tunafunika chombo chako na damu ya mwanakondoo na uzao wake. Nafunika vyombo vyote na damu ya mwanakondoo. Ulinzi yao yako hiyo juu ya maisha yao, my Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa wageni wetu, hiyo ndio vile Mungu anatunenea kwa ministry yetu. Amen. Amechagua kwa hii ministry kuhudumu namna hiyo. Anatumia mtu mmoja ambaye tunaita chombo. Na tuko na wengi, umeona ni kama sita. Amina. So iko kila kanisa kuna chombo moja moja. Na mumesikia jenye Bwana. Hiyo ilikuwa Mungu alikuwa anaongea, sio mwanadamu. Amen. Bwana alichagua kufanya hivyo kwa hii ministry. Kwa ministry nyingine kuna style nyingine. Kuna style nyingine, style nyingine. Lakini kwa hii ministry alichagua namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba chenye tumesikia watumishi wa Mungu tutii. Mungu amesema kwa kila kanisa vyombo wapewe nafasi kutumika, sababu ni vyombo vyako na mimi nilichagua. Amina. Ni Mungu alichagua. Kama uoni, kama upendi aone akitumika, mbona unataka uonekane ukitumika? Na Mungu anasema ukikubali chombo changu atumike kwa kanisa lako, ukiwa mchungaji, hata mimi nitakuinua pia. Kumaanisha ukipiga chombo hata wewe utapigwa hata wewe. Kila kitu ni kwa upendo. Amina. Vile unataka uinuliwe na uonekane, hata wewe pia ni sawa. So Mungu anakataa hiyo mambo ya kupiga vyombo vyake. Amesema hapana. Tumesikia. Asante, may God bless you. I think it's Asante. God bless all of us. Hallelujah. Amesema heshimuni vyombo vyangu kwa sababu mimi Mungu nimewachagua. Sio nataka kama ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, nataka uheshimiwe sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Hivyo hivyo pia Mungu ameamuru ya kwamba heshimuni vyombo vyangu. Mungu pekee yake aliwachagua. God bless us.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hakika tunashukuru Mungu maana anatupenda na anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. So tunashukuru maana Mungu ametenda mema, ameshuka akiwa ni yeye. So dada Janet pamoja na vyombo wengine, wacha Mungu awatende mema, wacha Mungu awazidishie neema yake katika jina la Yesu. So nafasi hii nakaribisha wana Sunday School tunapoenda kutoa matoleo. Ushers, mnipangie vikapu ya kuweka matoleo. So wakati wa matoleo tunatoa fungu la kumi, tunatoa sacrifice, tunatoa thanksgiving, yote tunatoa saa hii. So karibuni wana Sunday School, na ningependa tusimame wote tunapoenda kutoa matoleo katika jina la Yesu. So wenye wako naye kwa M-Pesa, najua wengine ni cashless. So wenye wako naye kwa M-Pesa, nambari ni 0721 0721 84 94 34. Narudia 0721 84 34 94.
0721 84 94 34. Inafanana. So 0721 84 94 34. 0721 84 94 34. Ushers, mpeane mabahasha. Tusimameni tunapoenda kutoa matoleo. Umetoka? Tusimameni katika jina la Yesu. Kwa hii hema tutatoa mahali hapa, alafu mahali pale, kwa hiyo hema, kwa hiyo utaratibu.
Baraka. Heri wamtumainio
Tuendelee kutoa sadaka wakati watoto wetu wanapokuja.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Watoto wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wazee wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song. Because the whole world in His hand, because the whole world in His hand, because the whole world in His hand, because the whole world in His hand. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. Worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. Because the little tiny baby in his hand, because the little tiny baby in his hand, because the little tiny baby in his hand, because the whole world in his hand. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent.
Pigeni makofi hata kama hamjui wimbo. Makofi tu.
We worship you, Lord, because you are wonderful, and you make us sing a song. Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Mary and I have a memory verse. 1 Corinthians chapter 54 verse 7, it says, "But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded." Praise God. Praise God again. My name is Chantel. I have a memory verse that comes from the book of Psalms 54 verse 1. It says, "Oh God, Oh Lord. Oh God, listen to my prayer. I'm afraid of my enemy. Save my life. Praise God. Praise God again. My name is Francis Chebet and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew 5 verse 8. It says, "Blessed are the poor in heart, for they shall see God." Praise God. Praise God again. My name is I have a memory verse come from the book of Exodus chapter 20 verse 3. It says, "Remember the Sabbath day and keep it holy." Amen. Praise God. Praise God again. My name is Sandra and I have a memory verse from the book of 2 Kings chapter 2 verse 12, and it says, Elisha saw it and cried out to Elijah, "My father, my father, mighty defender of Israel, you are gone." And he never saw Elijah again. Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Kale Children of a Memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Kenya and I have a memory. John 11:35. It says, Jesus wept. John 1:1, it says, Praise God. Praise God again. My name is Samson and I have memory verse. John 1:1, it says, John 1:1, it's John 1:1, it says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God."
Praise God. Praise God again. Yes, my name is Nima and I have a memory verse. Habakkuk 2 verse 20, be silent in the temple of God.
Praise God. Praise God again. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 21 verse 22. It says, "If you believe, you will receive whatever you ask for in prayers."
Praise God. Praise God. Praise God once more. My name is Abel Kipchumba and I have a memory verse that comes from the book of Genesis 1 verse 1. It says, "In the beginning God created heaven and earth."
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tupigie makofi Wakristo wa Sunday School. So wacha Mungu azidi kuwatenda mema, Mungu azidi kuwaficha pamoja na mwalimu wao katika jina la Yesu. So napenda kukaribisha Reverend Kiptanui ili aweze kuombea matoleo. Watoto msiondoke.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu Baba wetu uliye juu mbinguni, pokea sifa na utukufu Jehova, kwa sababu umetenda mema. Asante kwa kubariki watu wako, umebariki kazi ya mikono yao, umebariki katika biashara zao, umebariki maisha yao, na watu wako wamekwea milima huu wa kuabudu na kukushujudu Bwana. Wametoa matoleo kwa ajili ya kazi yako, kwa sababu ya baraka uliowapea, wamekawa baraka hii pamoja na wewe Bwana. Asante kwa kila mkono ambaye amenyoosha kutoa fungu la kumi, kutoa madhabihu, kutoa hata sadaka. Bwana, napokea kulingana na neno lako, na ninanena baraka juu ya kila mmoja wao. Ukasema toeni nanyi mtaona. Bwana, wakuone katika biashara zao, wakuone katika kazi zao, wakuone katika maisha yao, wakuone katika nyumba zao. Bwana, ukisimamisha mharibifu anayeharibu uhusiano ya watu wako, anayeharibu hata biashara zao, anayeharibu hata watoto wao, Bwana ukomeshe siku ya leo, kwa sababu wamekupenda, wamekutolea wewe. Mungu unayejua kupeana mbegu, Unayejua kufanya ikue, wacha mbegu hiyo umetoa ikue katika boma zao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante.
So kwa nafasi hii nakaribisha youths wote. Kama unajua wewe ni kijana, karibu mahali hapa, mtupee wimbo mmoja tu, sio mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata program. Baba alisema wimbo moja, sio mbili. So vijana karibuni mahali hapa. Vijana karibuni. Kama unajua wewe ni kijana ama bado unawazia kama wewe ni kijana. Vijana karibuni. Karibuni vijana, kama unajua wewe ni kijana, mvulana, msichana, karibuni mahali hapa. Kwa kanisa zote. Naona wenye bado wamekaa chini, sijui ni wazazi ama ni nani. Karibuni vijana, mtupee wimbo moja na Mungu atawabariki.
Praise God. Tunataka kuimba. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndio maana mimi, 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 ndio maana mimi.
Nampa sifa. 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 Nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana
Karibisha dada Amy ili aweze kuombea youth na Sunday school. Na Sunday school mtulie mnapoenda kuombewa.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe youth. Sunday school, Bwana asifiwe. Mnapenda Mungu? Mnapenda Mungu kabisa? Mfunge macho tuombe. Kila mtu afunge macho. Kila mtu afunge macho yake. Tuamini na tuombe. Kamuktaindet Jehova nemi kabarak kipsengwet ako mi kobotech. Laitoriandenyon Jehova, kiwekun kongoi Kiptayandani en saisiek Baba nebo torornatet. Kongoi Jehova nebo rirenet, kongoi en sait nekaiibwech Kiptayat. Kongoi kabisa Kiptayandenyon Jehova nebo torornatet age tugul. Kimi taing'ung Kiptayandani Kamuktaindenyon Jehova. Kakonobun lagokchu kobwa taing'ung Jehova nebo torornatet age tugul. Ker kila sobondo Laitoriat nekatyech kong'ung Kiptayandani. Nemi madhabahu Kiptayat, inam kila sobondo we Jehova nebo rirenet. Kamuktaindenyon Jehova nematemenenen kiy. Namwech Jehova nebo rirenet age tugul ak ichut orinyin Laitoriat. Chutwech Jehova nebo torornatet. Chutwech Kamuktaindenyon Jehova. Chut oritab lagochuto Kiptayandani. Baba nebo rirenet Jesu nebo laitornatet age tugul. Ker kora Kiptayandani mi likizo nekoi Laitoriat. Sikobit inam Kiptayat ak imutate Jehova nenyon. Namwech Jehova ak inde murit Laitoriandenyon Jehova. Namwech Laitoriandani Baba nebo torornatet age tugul Jesu nebo torornatet. Nam kabisa Laitoriat kot koit koyat sukul Kiptayandani. Baba nebo rirenet ak iepushan ak tuguk chesomis Kiptayandenyon Jehova. Jesu nebo rirenet kakityech Disemba Kiptayandenyon Jehova. Kibendi kelekyoni Laitoriandani ako ingen ile Disemba Laitoriat. Kochang tuguk Kiptayat, chang tumwek Jehova nebo rirenet. Chang tuguk alak tugul chekile party Laitoriandani. Kamuktaindenyon Jehova nebo torornatet. En lagokchu korok konobun Kiptayandenyon Jehova nebo rirenet. Sikobit iepushan ak tuguchoto Kiptayandani. Epushan kabisa we Jehova nebo rirenet. Epushan ak tuguk chesomis Laitoriandani. Baba nebo rirenet tawalan en lagochuto Kiptayat. Tawalan konye we Jehova. Tawalan ak itogu Kiptayandenyon Jehova. Tawalan we Jehova nebo rirenet age tugul. Kamuktaindenyon Jehova. Jesu ngokinyegen nekurin we Laitoriat. Ngokinyegen neimong'un Kiptayandenyon Jehova. Baba nebo rirenet age tugul. Nyon kabisa kwenut nito Kiptayat. Ak iboukei we Jehova nenyon. Ak ityach lagochuto Kiptayat. Ityach we Jehova nebo rirenet. Ityach sikilosu Laitoriandani. Ityach konye we Jehova nebo torornatet. Ityach kabisa Kiptayandani. Jesu nebo rirenet age tugul. Ker ot ndoto mbaya Laitoriandani. Jesu nebo rirenet, Jesu nebo laitornatet. Isteche kabisa we Laitoriat. Osha hiyo baba yangu. Sikitororin Jehova nebo torornatet. Osha kabisa baba yangu. Osha kila maroho baba. Osha kabisa Mungu wangu. Kila ngele na Jehova. Ukaioshe peke yako. Baba nebo rirenet age tugul. Jesu nebo torornatet. Osha kabisa baba yangu. Sikilosun ak kitororin. Kamuktaindenyon Jehova. En lagochu Kiptayandani. Kokang'any korotik baba. Kang'any korotik we Jehova. Korotik Laitoriat. Korotik we Jehova nenyon. Korotik chekimen baba. Korotik we Jehova. Korotik we Kiptayat. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Damu ya Yesu baba. Damu yenye iko na nguvu. Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu yenye iko na nguvu baba yangu. Asante baba yangu. Kongoi kabisa Kiptayat. Kongoi Jehova nebo rirenet. Baba nebo torornatet age tugul. Wekun kongoi kabisa. Kongoi Jehova nebo rirenet. Atororin ak awekun kongoi. Choton karasa Kiptayandani. Chemasaisaiwon en kabartengoi. Kainetab Jesu Kiptayat.
So karibuni kwenye viti watoto wa Sunday school kurudi kwa darasa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mumetoka? Hamjatoka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu ni wakati vyombo wakuje mahali hapa. Baba alikuwa amesema tusalimie vyombo. Ama nani hakusikia? Silitangazwa kwa makanisa. So ni wakati wa kusalimia vyombo. So vyombo wote nawaomba mkaribie mahali hapa.
So Mungu alisema ujiandae, na alisema I will be watching. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatazama hiyo yenye unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. So kama unatoa isogene kwa kaikai kotebi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema nitatazama, na unapotoa Mungu anaenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. So tunapojiandaa ili kusalimia vyombo vyetu, vyombo ambayo Mungu alichagua kwa hii kanisa, kwa hii ministry, tunapojiandaa, wacha Mungu awabariki, wacha Mungu awatende mema. So vyombo wote karibuni mahali hapa. Karibuni vyombo. Vyombo karibuni katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tuende haraka. Si ni sawa? Na Bwana alituambia tusalamie vyombo. Si ni sawa? Bwana mnanyamaza? Ama ulikuwa unataka usalimiwe? Amen. Bwana aliamua namna hiyo, hata mimi sijui. Si ni sawa? Na si kila mmoja ametoa chenye anataka kubariki naye vyombo leo. Ama kuna mtu ako naye kwa simu? Kwa nini umekuja naye kwa simu? Utawekea account nani sasa? Wangapi wako naye kwa simu? Weka mkono juu. Haya, wacha mtaweka kwa namba au dada aweka tu aenda atoe saa hii. Ama atoe ya sadaka, a replace naye hapa. Because lazima tumalize hiyo kazi saa hii. Ilikuwa makosa mkaweka kwa simu, hatukutangaza vizuri. Si sawa? Sema namba yako. Kila mtu ako tayari. Wekelea juu simu. Utafinya saa hii hiyo pesa ikuje kwa huyu, akimbia abadilishe saa hii. Tumalize hiyo kazi. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Na next time tutakuja na cash. Asante, hata mimi nitakuja na cash. Namba ni 0712 0712 0712 010 010 166 166 0712 010 166. Tuko sawa? 0712 010 166. Can we say amen? Tena, oh, Judith Jeptoo. Right? Tuko sawa? Asante. Okay.
Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mtihani ngumu sana. Amen. Haya. Kuna mpenda mmoja anataka namba ya kila, anataka awekee kila mmoja. Naona hiyo ni mtihani ngumu. Lakini sawa, itaingia saa hii. Now, utaweka na yule absent Marion. Sasa? Marion pia namba yake itawekwa. Si ni sawa? Nataka tuanze haraka. Itakuwa namna hii. Kila mtu atasimama na chenye kuna nakuja tu kuweka hapa na kuwasalamia ukipita. Si ni sawa? Na Bwana alisema namna hii. Sikia kanisa la Bwana.
Alisema alitaona wakati mnaweka. Yo? Nani? So lazima iandikwe masi tena. Lazima iandikwe. How many are these? 1, 2, 3, 4, 8. Wapi tatu? Wapi yule ya Sachangwan? Kuna mtu anajua namba yake? Yule dada ya Sachangwan. Mtaandika yake pia. Because you are supposed to be 11. Mko tayari? Nataka tuende haraka. Nakata pande na pande tumalize hii kazi kwanza in Jesus name. Amina. Ipo ngoje kwanza. Pande na pande tumalize hii kazi. Amina. Na nataka tuende haraka. Nianze. Ah, tusimame. Simameni vyombo, kujeni hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Hakuna kutorosha hivyo, mkono tu, mkono tu tukienda.
Kila mtu amemaliza. Bali kuna mtu amefungiwa nje. Baba wa mbinguni, nakushukuru na inua jina lako. Asante Baba, umetuagiza tukafanya chenye ulisema, sasa achilia baraka. Umeona chenye kila mmoja ametoa, Mungu wangu. Umeona na macho, ulisema utakuwa nasimama pale kuangalia. Umetazama Baba, sasa achilia baraka. Achilia baraka, my Redeemer, in the name of Jesus. Vyombo wetu watapokea, watatumia kwa utukufu lako na jina lako litainuliwa. In Jesus name I pray. In Jesus name I pray. So mtarudi mkae kidogo and then saa ikiwa ready you will come back again here. Sasa? Amina. Bwana asifiwe sana. Kama unanyeshewa kuna hema extra hapa. Kama unanyeshewa kuna hema extra pande.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Umebarikiwa. So tunashukuru Mungu kwa hiyo kipindi ambacho imepita, kipindi ya kusalimia vyombo. Acha Mungu awatende mema jinsi vile umetoa. Mungu alikuwa amesema atakubariki jinsi vile umetoa. So hata yule labda hukuwa nayo, labda wakati mwingine tena Mungu alikuwa amesema itakuwa ni kila siku tutakuwa tunawasalimia vyombo. So labda haukuwa nayo, usijisumbue ukasema mimi labda mimi ningetoa na sina. Mungu azidi, Mungu awatende mema. Hata Mungu anatazama hiyo moyo. Ulikuwa yani haukuwa nayo lakini ulikuwa unatamani kutoa. Mungu atakubariki. So wakati huu naona mvua inanyesha, wakati wa kusikiza neno. So tujiandae tunapoenda kusikiza neno kutoka kwa Baba wetu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana. Kidogo tu, in the meantime napatia pastor kwa yeye kuna jambo anataka kutuambia. Karibu pastor.
Asante. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Asante. So sitawachosha. Nataka niseme asante. Tarehe 4 mwezi wa 10 nilikuwa na fund drive pale Aichini Kaiwe na tulipiga hatua moja, maana safari ya mbali inaanza na hatua moja. Kama my family tunasema asante kwa yote ulitoa na yote ambayo uliniombea. Mungu apate kuwabariki. God bless you so much.
Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hatutangojea saa inaenda ama namna gani? Nataka niendelee kuhubiri. Alafu mkiwa ready tutaita vyombo tena hapa mbele tupatie mambo yao. Si ni sawa? Amen.
Mnanisikia vizuri? Nataka niachilie neno. Kuna neno fupi sana Bwana amenipatia, nitaachilia kwenu na itawatosha. Si ni sawa? Mnasikia? Ama ni baridi? Wacha Mungu asimamishe tu. Bwana alisema ametupatia mamlaka. Hii mvua isimame tumalize hii kazi kwanza. Amen. Na kuna ujumbe Bwana amenipatia na amenirudisha pale nilikuwa nimewapa tena wakati mwingine. Tufungue kitabu cha Joshua. Mimi najua nasikia juu ikianza kufanya hiyo kitu. Lakini hakuna mtu akona wasiwasi hapa, si ni sawa? Kuna mtu akona wasiwasi hapa? Lakini huwa tunaambia ikipiga hivyo mrogi anaingia chini ya kitanda. Ikija ukisikia kakaka. Mnakumbuka ile ya Thursday ama ilikuwa Wednesday? Watu ambao walikuwa Salga walikuwa nasema ilikuwa hapa tu. Sisi wa Ngata hapa tunasema tulikuwa na yeye. Wale wa huko Mwari kasema tuliona ni kama ni hapa. Hiyo nuru yale twa ikapiga mwanga kila pahali. Kila mmoja alikuwa anasema ilikuwa kwa mlango yangu. Hata mimi pia niliona kwa dirisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya nyinyi? Mnanisikia sio? Ema ama ni nguo? Hallelujah. Haya, naomba kitabu cha Joshua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ya Joshua ubeti ya kwanza hapo. Anaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Joshua. Sema Joshua. Bwana asifiwe sana. Mungu Baba aliye mbinguni akamwambia mtumishi wake Joshua, sasa mtumishi wangu Moses amekufa. Na yeye alienda akatengeneza huko juu. Sasa kazi ni kwako kuanzia leo. Amina. Kazi ni kwako kuanzia leo. Kaambia Joshua mtumishi wangu, amuka sasa na uondoke ufanye kazi yangu. Amen. Na Biblia kabla Joshua hajaanza hapo, Deuteronomy anasema na Joshua alikuwa na hekima sababu Musa aliwekelea yeye mikono. Tafuruga namna hiyo. Now, Kumbukumbu la Torati 34:9. Turudi nyuma tu kwa Yoshua, ni hapo tu. Anaongea kwa Kumbukumbu la Torati 34:9. Nasema na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amewekea mikono yake juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na hekima sababu Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amewekelea mkono wake juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa namna gani kuwekelea mkono na mzee ambaye anaenda kuretire, anaenda mbinguni lakini amekuwekelea mkono? Unaelewa namna gani? Musa alikuwa na hekima sababu Musa alimwekelea mikono. Amina. Ishara kwamba Yoshua alikuwa mtu ambaye alikuwa anampenda Moses, alikuwa anamtii sauti mtumishi wa Mungu Moses, na alikuwa anampenda Moses. Haleluya. Wakati ya kupeana mamlaka, utampatia mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anakutii. Amina. Kumbuka pale tunasoma hapa, kulikuwa na vita. Kuna sauti mimi nasikia hapa. Hiyo ni sauti gani? Amani pande zote. Amina. Amani pande zote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Moses alikuwa anaenda kupigana vita, akamwambia mtumishi wake Yoshua, Yoshua, sikia kuanzia leo, mimi nataka sasa uelekee pahali pale pahali kuna vita, lakini mimi na watu wangu tutaenda juu ya mlima. Tutapanda juu ya hiyo mlima kwenda tu peke yake kuweka mkono na miti ambaye alitumia kupasua riba Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mimi nitaenda juu ya mlima, nitakuwa juu ya milima nilikuwa nimepeleka miti yangu namna hii. Wakati unaelekea wewe Joshua kwenda kwa vita. Na Yoshua hakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Musa mtumishi wa Mungu, kama ni hivyo basi itakuwa sawa. Mimi nachagua watu tunaenda kwa vita. Enda juu ya milima. Na hakuuliza wewe hiyo miti naenda kuinua namna hiyo na maana gani? Biblia inasema Musa alikuwa naenda akiwa juu ya milima, alikuwa ameweka miti yake juu namna hiyo. Hiyo miti ambayo alipasua naye River Shamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati vita alikuwa anaendelea, Musa alikuwa ameweka miti yake juu na akiweka chini wakina Yoshua alikuwa anapigwa. Ikawa sasa lazima aweke juu kabisa, ainue aweke juu kabisa, ndio akina Yoshua washinde kwa hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa kuwa ukitii hata chenye haiwezekani inawezekana. Chenye haiwezekani kwa macho ya mwanadamu kwako inawezekana. Tunashukuru Bwana kwa mvua. Father Lord, we thank you. Nakushukuru Mungu wangu sababu unaweza. Funga hizo kitu hapo. Leta pande hii na pande hii baba, uendelee. Father, I thank you. Amina. Kuna kamba hujatoa hapa chini, utafuta iangushe chini wewe. Kuna nafasi pande hii ama ndani ya kanisa kuna nafasi. Pande hii kuna nafasi. Wacha nitaendelea. Iko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 34 ya Kumbukumbu la Torati 9 anasema Yoshua alikuwa na hekima tosha. Chenye tunahitaji kwa hii dunia ni hekima. Hakuna kitu mzuri kama hekima. Inashinda fedha. Inashinda kuwa mrembo. Inashinda kuwa na 100 acres kama una hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe hii hekima inatokana na kunyenyekea. Inatokana na kutii mamlaka ambayo Bwana ameweka kwa kanisa ama kwa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sasa uongozi ambayo tuko naye ni Mungu alitupatia. Utaweza kuwa na siasa yako, lakini Bwana aliweka hiyo kiongozi mahali pale. Kazi ambayo inafaa ufanye ni kumwombea. Amina. Na kutii chenye amesema. Provided it is godly. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yoshua mwenyewe alikuwa chini ya Musa. Aliona venye walipitia na Musa kwa hiyo vita yote na taabu ambayo walipitia. Yoshua aliona sababu alikuwa anatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati Mungu aliita Musa akamwambia, kuja juu ya milima, nitakupatia mbao ya mawe ambayo nimeandika maagizo yangu yote. Alikuwa pamoja naye. Amina. Mwenye anakuja kuchukua kazi ambayo ulikuwa unafanya, mwenye ametembea na wewe, ametii sauti yako na mwenye anaona chenye unafanya. Huwezi kuja kuanza kufanya kazi yenye hujaona inafanywa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Musa, Yoshua alipochukua mamlaka sasa, sababu alikuwa na hekima. Nitarudia tena. Alikuwa na hekima sababu Musa mtumishi wa Mungu aliwekelea mikono. Kuna mtumishi mmoja Sajangwani aliondoka kwa ministry kwa njia ambayo haifai na sikuwekelea mkono akienda. Siku moja akaja kanisani. Nilikuwa naombea watu. Nikaona hata yamepanga laini, sikuelewa anataka ni mambo gani. Aliponikaribia, akaniambia unibariki mtumishi, nataka kwenda kufanya kazi ya Bwana. Akaniambia unibariki. Nikamwambia okay, nimekubariki nenda. Sikatoka na kaenda. Kuwekelea mtu mkono ukiachilia baraka kwake sio kitu ya kukutana barabarani na unaitisha. Ni kitu ambaye unapanga, mnakutana mkiwa mnapendana. Amina. Sio ile nangoja mtu akilala anaenda kuiba baraka, hapana. Amina. So Musa aliwekelea mkono kijana wake ambaye anaitwa Yoshua, akiwa anajua kijana atasonga na hii kazi ambayo nimewachilia hii. Amen. Na tukisoma kwa Yoshua peji ya kwanza hapo, kitabu cha Yoshua, Mungu anajua chini nafanya. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua, mwanangu Nuni, mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata mji. Amina. Wewe na watu hawa wote mkaende hata mji niwapayao wana wa Israeli. I hope the speakers will not burn off. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa na hizo speakers. Chukua nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Tatu nasema kila mahali zitakapopakanyaka nyayo za miguu zenu nimewapa ninyi kama nilivyowapia Musa. Nakamata neno hapa na kwa inaonyesha kila kitu. Bado mnanisikia? Tuko sawa, tutaendelea. Kama tungojee ishe kwanza. Tungojee kidogo ipoe, alafu tutaendelea katika jina la Yesu Kristo.